Fanye kama ulivyotakiwa kufanya. Sauli alifanya alichotumwa kwenda kufanya, kuangamiza Waamaleki, lakini hakufanya kama jinsi ambavyo Mungu alivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo alitakiwa kuinvest utii ndani ya kile alichotakiwa kufanya. Kwa kushindwa kwake alikataliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona pia uaminifu ni investment ambayo tunatakiwa kuinvest, kwamba chochote unachofanya ufanye kwa uaminifu. Usifanye na kuangalia kwamba yupo, kwa hiyo mimi hapa nitaacha kidogo, kwani atajua. Yaani hakuna mtu anakuona, lakini wewe ukikaa unapofanya kitu na kisha ukijua kabisa kwamba kuna jicho linakutazama. Kwa hiyo sihitaji mimi watu wanione, sihitaji kuwekewa msimamizi. Mimi ndio msimamizi mwenyewe na kujisimamia na nafanya mwenyewe. Kwa hiyo sasa nakuwa nimejiaminisha na nimejiaminisha mbele zake Bwana kwamba nitafanya sawa. Kwa hiyo nafika mahali ndio pale hata Mungu anakuamini sasa, kwa sababu anajua kabisa huyu hata nikimpa kitu kufanya hahitaji hata kusimamia. Sio mpaka apigwe mateke afanywe hivi afanywe hivi, mara atandikwe fimbo ndio akafanyie, mara sio aonyeshe maono sio nini ndio afanye. Unakuta kwamba anajua kabisa kwamba huyu nikimpa kitu anafanya. Lakini hiyo inatokana na nini? Mimi kufanya kwa uaminifu. Kuwe na watu kusiwe na watu, awepo aliyeniagiza asiwepo aliyeniagiza, nifanye kama ambavyo nilitakiwa kufanya, tena kwa bidii. Hiyo nyingine ndio nakuta kwa bidii. Bidii ni investment ambayo inatakiwa kuifanya. Usijifanye kwamba eti unaweza kufanya wakati unapomuona kama ni kiongozi wako ama mama yako ama mzazi wako ama bosi wako yuko hapo, ndio unajifanya kwamba unakimbizana kama nini, wakati akiwa hayupo unalegea. Ni kwa hasara yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshindwa kuwekeza, na kwa sababu umeshindwa kuwekeza usitegemee mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo investment ni hiyo, na uvumilivu, kwamba katika kuinvest kuna kipindi cha kuvumilia. Lazima ujue kabisa kwamba kuna kipindi fulani cha kuvumilia. Leo watu tumeokoka, hatuwezi. Hii investment ya uvumilivu imetushinda. Mtu anataka leo leo akishaingia tu kwenye utumishi leo leo aanze kupata pesa. Ndio mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akilima jamani, anapanda mbegu mpaka apalilie, mpaka asubiri, mpaka sijui ni miezi mingapi, sijui nini, ndio aje akaanze kuvuna. Wewe unataka leo leo umesimama madhabahuni umehubiri leo leo tu uanze kupewa vitu. Ni ujinga huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo investment ya uvumilivu imeshindikana. Lakini hiyo ndio investment ambayo, hizi ni investment, ni uwekezaji ambaye natakiwa kuwekeza. Kwa hiyo mimi lazima ninaposema uwekezaji, nataka ukazitafute hizo ndani yako kama zipo. Wewe unapopewa vitu kufanya unafanyaje? Unafanyaje? Unafanya kwa sababu aliyekupa yupo, ama unafanya kwa sababu unatakiwa kufanya? Kwamba hata nikiachiwa kazi, mtu akasafiri akaenda akakata mwaka mzima, atakuja aikute kazi kama alivyoagiza na nikienda naye. Ama ukiachiwa kazi, mtu akaondoka akaenda wiki moja, anakuja anakuta kila kitu hakuna. Hakuna kitu ambacho kimefanyika. Unafanya vyako, ukimwona unaanza kukimbia kimbia. Katafuta hiyo ndani ya moyo wako. Hizi ni investment ambazo tunatakiwa kuwekeza baada ya kutambua ule ujuzi wa kiungu. Kwa hiyo nikiwekeza hizi, matunda yake ya mavuno yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda ya mavuno yapo. Kwa hiyo hii ni katika kuilima nchi, kwa sababu ndicho ambacho alichopewa yule mtu katika bustani aweze kuinvest. Alipewa vitu viwili, alipewa na kuitunza nchi. Kuitunza nchi pia alipewa, kuna vitu anatakiwa kuinvest, kuwekeza ndipo aweze kutunza. Uweze kutunza tu kasema kwamba mimi naitunza kitu natunza. Kutunza kuna mambo mengi yanayohusu kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutunza, nikizungumza habari ya mwili, kuutunza mwili kunazungumzia habari ya usafi wa mwili. Usafi lazima nioge ndio natunza mwili. Kutunza mwili kunazungumziwa pia chakula. Na tutaangalia ni kitu gani ninachokula. Si sile tu mataputapu mataputapu mataputapu. Na kula kwa kutunza mwili haina maana kwamba uwe na mapesa mengi ndio utatunza mwili, hapana. Ni namna ya ufahamu wa kujua. Kwa mfano, mchicha unauzwa 500 fungu, lakini ni mboga nzuri sana yenye virutubisho vizuri sana. Lakini chips, kuna mtu anaona afadhali ile chips kavu, lakini nimekula chips, imeonekana nimekula chips, lakini bila kujua kwamba ndani ya hao watu wawili, aliyekula mchicha na aliyekula chips, aliyewekeza kwenye mwili wake ni aliyekula mchicha kuliko yule aliyekula chips kila siku. Kwa sababu kula chips kila siku itanipa mimi kupata najaza starch, najaza starch, najaza starch. Kwa hiyo najaza starch, lakini nakosa vitamins za aina fulani fulani. Na zile vitamin nikizikosa, natoa nafasi ya kushambuliwa na magonjwa, natoa nafasi nikiugua siponi haraka, natoa nafasi ya mambo mengi tu ambayo yanajitokeza. Lakini ninakuwa nakula kwa hela kidogo, nikanunua fungu langu moja, Nikala na ugali wangu ama nikala na wali wangu, nimepata starch kwa maana mwili wangu nimeuwekea joto, nimepata protein kwa maana nimejenga mwili wangu. So unakuta kama mimi nimeutunza mwili wangu. Kwa hiyo unaangalia kutunza, kuna kutunza katika usafi wa kuoga kuwa msafi, kuna kutunza mwili kwa mavazi, kuna kutunza mwili kwa chakula, kuna kutunza mwili kwa matumizi ya mwili. Mwili wako unautumiaje? Unaweza kutumia mwili wako vibaya na ukajikuta kwamba unaharibika, mwili unaharibika, unarudisha nyuma, sio kurudisha, unapunguza siku zako za kuishi na unamaliza nguvu zako mapema. Kwa hiyo mwili unatunzwa kwa namna nyingi. Nakupa mfano kwa sababu nataka kusema habari ya kutunza. Kwa hiyo katika kutunza nimetoa mfano wa mwili. Hata nikisema kutunza nguo, ili nguo iweze kutunzwa, usivae nguo moja kwa wiki nzima. Ukivaa nguo moja kwa wiki nzima unaichakaza. Ukivaa nguo moja kwa siku moja ukaifua, ukaiweka, unaitunza. Utaifua ni kutunza, kuipasi ni kutunza. Kutokuitumia ovyo ovyo vibaya kama vinavyosema unavaa wiki moja nzima mpaka nguo inakuwa sana na rangi imebadilika. Ukija ukiifua haitarudi kwenye rangi yake. Itakuwa imechakaa tayari, inaanza kubadilika rangi na kuwa rangi nyingine. Kama nguo ilikuwa ni nyeupe pia itaanza kugeuka iwe rangi kama hii, inakuwa cream. Kwa sababu gani? Ule uchafu umelimbikizana, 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 hautaweza kuifua ikarudia kwenye nafasi yake. Au la sivyo itakupa kutumia gharama kubwa zaidi kuweza kuifanya iweze kurudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kila kitu kina jinsi ya kutunza. Kwa hiyo mwili pia na utunza kwa namna ya matumizi yangu. Nikiutumia mwili wangu vibaya, aidha kwa ngono ama nini, najizeesha kabla ya wakati wangu. Ndio maana wasichana siku hizi wanazeeka haraka. Ukiangalia watu wa zamani walikuwa wanaishi wanaonekana wana nguvu kwa sababu miili yao hawakuichakaza vibaya. Sasa hivi watu wanachakaza miili. Haya, wanaume si wanawake wanachakaza miili yao. Kwa mfano, wanaume wanachakaza miili yao wakifanya kuna kitu wanafanya ni dhambi. Wanafanya masturbation, mnaita ni mpunyeto, ni kuchakaza mwili. Mtu ni kijana anasema nimeokoka, mimi sifanyi uzinzi, lakini unafanya haya, unauchakaza mwili wako. Utakuja utaoa, ukifika miaka 40 huna nguvu za kiume. Ngumi zinaanza ndani ya nyumba. Umeuchakaza mwili wako kabla wakati wako. Kumbe ungeutunza mwili wako ukastarehe na mke wako kwa miaka mingi. Kwa hiyo unajikuta unaishi muda mfupi na mke wako kwenye ndoa, vagi zinaanza ndani ya nyumba kwa matumizi mabaya. Mwanamke naye anashindwa kutumia mwili wake vizuri, anashindwa kutunza mwili wake. Hata aje akaolewe, anaanza kuchakaa chakaa, mwanamume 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 mwanamume. Viungo vya mwanadamu vimetengenezewa wakati fulani ndio kitu fulani kiweze kufunction. Kwa mfano kama mwanamke, kuna umri ambao umewekwa ndio maumbile ya mwanamke kuhusiana na kubeba mimba, ili zile nini zinakuwa zimekaa, zimekomaa, nerves, mishipa na kadhalika zimekomaa. Sasa msichana ana miaka 12 ameshaanza kulala na wanaume. Akishafika miaka 16 ndio usiseme. Akifika miaka 20 ndio kabisa. Sasa huyu anakuja anaolewa, anabeba mimba. Akibeba mimba ndio anaanza kusikia bed rest. Tangu mimba ina mwezi mmoja anatakiwa alale chini asifanye kazi. Ni nini? Uchakavu wa mwili. Kwa mtu asiyejua hawezi kuelewa kama ni tatizo. Lakini kwa mtu anayeelewa, ukiona tu vitu vya namna hiyo unajua kabisa hapa huyu alichakaza mwili wake. Kwa hiyo mwili unachakazwa, viungo vile vya ndani vimeharibiwa, vimeharibika, vimetumika visivyo, na vinavyotumika visivyo kwa sababu havikutunzwa. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kutakiwa sasa vifanye kazi, vimechakaa, vimeshakuwa scrap kabla ya wakati wake. Kwa hiyo unakuta kwamba mimba ile inashikiliwa kama utafikiri ni yai, shikiliwa shikiliwa, asiende huko, asifanye hivi, asifanye hivi. Wengine wanakatazwa pia kabisa, na usifanye tendo la ndoa mpaka uzae. Mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba inakuwa adhabu, lakini nini? Uchakavu na uharibifu na kutokutunza mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi vijana mko hapa, mtunze miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunze miili yenu. Msifikirie kwamba mnaweza mkafanya fanya mzaa, mnajichakaza wenyewe. Kwa hiyo nimejaribu kutoa hiyo mifano, na ukiangalia sasa hivi ni sana. Hakuna mwanamke wa zamani alikuwa anaambiwa tu akakae bed rest. Hamna. Sisi tulikuwa hatujui mambo haya. Lakini sasa hivi kila msichana anayebeba mimba kama sio ile ya kwanza ni bed rest. Bed rest, bed rest, bed rest. Usifanye kazi ngumu, usitembee sana, sijui ufanye nini wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutunza. Nasema na wewe habari ya nini? Kutunza. Sasa huyo mtu katika bustani ya Eden alitakiwa atunze. Kwa hiyo ili uweze kutunza kitu lazima uwekeze. Lazima uwekeze. Lazima uwekeze.
Unawekeza nini? Unawekeza maamuzi. Maamuzi ni investment kubwa sana ya kuwekeza. Maamuzi ni nini? Uwekezaji mkubwa sana wa kuwekeza. Kwa sababu maamuzi, tukija kwenye masuala ya mwili, maamuzi ndio yatakufanya usichakaze mwili wako. Mimi nimeamua siolewi, mwanamume atakayenioa ndio atakayenivunja ubikira. Kwa hiyo nakaa, ni maamuzi, nimeinvest. Kwa hiyo ni investment moja kubwa sana. Mimi nimeokoka, shetani usicheze na mimi, mimi ni mali ya Yesu. Naenda mbinguni, dhambi siitaki. Ni investment, nimeinvest. Usifikiri kwamba itakuja automatically, lazima uinvest. Na investment ya maamuzi ni investment namba 1. Kama huwezi kuwa na maamuzi katika wokovu, shetani atakuchezea danadana. Atakuchezea anavyotaka, kwa sababu anajua kona zipi atakupata. Atakupeleka kwenye kona hii, akikupeleka kona hii, akikupiga hivi, akikurudisha hivi, ameshakukamata. Lakini natakiwa akienda hivi asikupata, akienda hivi asikupata, akienda hivi aende kwa Mungu amwambie, jamani, sasa huyu mtu wako ni vipi? Na Mungu aseme huyu alifanya maamuzi. Nipe ruhusa nikamjaribu basi. Nenda kamjaribu. Atakuja atakuletea za kuleta, kama ni mwanamume, kama ni msichana, kama ni kitu gani. Hakija anakuta wewe moyoni hakuna kitu kinaitwa tamaa ya ngono. Kwa nini? Umeinvest kwenye maamuzi. Hiyo ni investment ambayo ni kubwa sana kwetu sisi katika wokovu. Na yule mtu kwenye bustani ya Eden alitakiwa ainvest, hiyo ndio investment alitakiwa ainvest kwenye kuitunza. Kwa hiyo akakosa maamuzi. Na alipokosa maamuzi, alipokuja shetani akamdanganya Hawa na yeye akadanganyika, wote wakawa knocked out. Ya pili, investment ya pili katika kuutunza ni umakini. Jamani, saa zinaenda. Okay, dakika chache tu nitakuwa nimemaliza, alafu tutaingia kwenye maombi. Aliwekeza umakini. Umakini ni investment nyingine ambayo natakiwa niwe nayo katika wokovu. Katika kila kitu kuna watu wako makini na vitu vyao. Ukigusa kitu chake anaweza hata kupiga. Usiguse hii, lakini ngoja kitu cha Mungu kionekane hapo, wala hana story nacho. Sasa umakini katika mambo ya Mungu ni investment, ni uwekezaji. Una umakini gani katika wokovu ulio nao? Unaupatia namba ngapi wokovu ulioupokea? Ni uwekezaji, lazima uwekeze hapo. Usipoweza kuwekeza, hautaweza kumpendeza Mungu kamwe, kwa sababu utajikuta unaharibu haribu kila siku, kwa sababu kuharibu kunatokana na kutokuwa makini. Hata kwenye vitu vyangu vya kawaida, kama naharibu haribu na haribu haribu, lazima nirudi chini nikae. Mbona leo naona kila kitu nikishika kinakaa vibaya, kuna shida gani? Nitajikuta kwamba siko makini. Kuna wakati nakuwa nimekuwa busy, nimekuwa busy, nimekuwa busy, sasa hiki nimekaa hiki kimekuwa, nafika mahali labda nataka kumtumia mtu hela, nakuta nimetuma kwingine. Namwambia nishakutumia pesa. Baada ya muda sijaona ile pesa. Sasa mbona nimeshatuma? Tunabishana, nikirudi kuangalia nakuta nilituma kwa namba nyingine ambayo labda nilikosea namba. Kumbe ni nini? Sikuwa makini wakati huo, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vimenichanganya, vitu vilikuwa vingi. Kwa hiyo nikajikuta kwamba mara nyingi nikajikuta natembea katika hilo, mwisho nikasema no, hapa nimeshindwa kuinvest katika hili. Nafanya investment sasa. Situmi pesa mchana kwa mtu. Nitatuma usiku wakati nimetulia, ama alfajiri nikimaliza morning glory. Hiyo ni investment nimeiweka. Ni umakini ambayo sasa nimejitengenezea, kwa maana kwamba ule muda ambaye nitakaokuwa nimetulia ndio nitakaofanya jambo hilo, ili kuzuia mtafaruku ambao unaojitokeza. Kwa hiyo unakuta umefanya hivi, mara hapa kwenye kichwa kuna jambo lingine, ama ni watu wawili nilikuwa niwatumie hela, alafu nakuta huyu ndio nimemtumia hiki, huyu ndio nimemtumia hiki. Kwa hiyo najikuta naenda. Kwa hiyo mimi niko radhi hata niache, hata kama ni siku tatu, nikiona hata hiyo usiku mwenyewe pia muda hauniruhusu, nitasema nitatulia tu, sijaiba cha mtu, sikimbizwi, ni sina hatia mbele za Mungu, lakini nimeinvest kwenye umakini. Natendea kazi umakini, sitaki kukimbizana kimbizana huko kwenye M-Pesa, kwenye sijui kitu gani, sijui kwenye nini, kwenye sitaki, naweka umakini. Kwa hiyo wewe nisubiri tu, ni investment. Amen. Kwa hiyo ukiweza kuwa makini kwa ajili ya mambo ya Mungu, tunazungumzia habari ya wokovu, Utaona unaenda vizuri. Zile purukushani purukushani hazitakuwepo. Utajikuta umetulia tu. Una amani na umetulia katika hicho ambacho nini. Kwa maana yake ni kwamba wokovu wako utakuwa unatunzika. Haleluya. Investment ya tatu ni nidhamu. Unatakiwa uinvest kwenye nidhamu. Huwezi kuutendea kazi wokovu ama kumpendeza Mungu pasipokuwa na investment hii ya nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana katika maisha yetu ya wokovu na hata katika maisha ya kawaida. Nidhamu ni muhimu sana. Pasipo nidhamu huwezi kufanya kitu vizuri, utadharauliwa. Unaweza mtu akakuona ni wa maana sana, lakini ukakosa nidhamu katika utendaji wake Mungu na ukaipoteza heshima yako. Ukaipoteza heshima yako. Kwa hiyo nidhamu ni investment ambayo ili uweze kutunza heshima ya wokovu wako ni investment ya muhimu sana. Nidhamu kwa kila kitu. Wacha hata watu wakitafuta makosa kwako wasiyaone. Mungu akitafuta makosa asiyaone, hata kama atayaona basi na Roho wa Mungu anakukumbusha unatengeneza. Tena basi akionekana iwe ni kwa bahati mbaya, isiwe ndio mazoea, ndio kawaida yako. Hapana. Usitambulike kwa hilo. Kutambulika na kujulikana katika madhaifu hayo ya kukosa nidhamu ni kutokuweza kuinvest katika eneo hilo. Kwa maana kama unaposhindwa kuwekeza katika eneo hilo, ina maana hakuna jema litaonekana katika eneo hilo kutoka kwako. Hautaweza, kwa sababu ile tayari ni nguvu inakuwa imekushikilia na hauna uwezo wa kushindana naye. Ili uweze kushindana na nguvu hiyo ambayo inaleta udhaifu huo, lazima uwekeze katika hilo. Ukiwekeza katika hilo, utakuwa umeipiku ile nguvu inayokushikilia. Ukitembea kwa mfano kwamba unatakiwa kufanya hivi kwa ajili ya Mungu, sio kuja kanisani kwa nini, alafu ukaendekeza mwili, umeshindwa kuinvest kwenye nidhamu, mwili utakutawala. Lakini ukishafanya mara mbili mara tatu ukasema no way, no way, no way, hata kama ni kulala usingizi, no way, no way, no way, sifanyi hivyo, sifanyi hivyo, saa fulani lazima niwe kanisani, saa fulani lazima niwe kanisani, utaipiku ile nguvu na utakuja kushangaa itafika mahali, ikifika tu wakati fulani kengele inapiga ndani, wakati wa ibada umefika. Hautakaa ukawa mtu akukumbushwa kila siku na kila siku labda unasijui nini si kila siku. Lakini lazima uinvest. Huwezi kuvuna bila kuinvest. Huwezi kuvuna matunda mazuri katika nidhamu kama hujawekeza katika nidhamu. Lazima ikugharimu wewe ujue kabisa kwamba hapa natakiwa kuwekeza katika nidhamu. Niwe na nidhamu katika hii, ndio nitavuna matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine msifikirie kwamba Roho wa Mungu ndio anakuja kuvifanya. Investment lazima ufanye wewe. Kama ilikuwa ndio hivyo, Adamu asingefukuzwa bustani ya Edeni. Asingefukuzwa. Si Roho Mungu angekuwa anafanya kila kitu. Lakini kile ambacho kilimtaka Adamu ainvest, ilikuwa lazima ainvest yeye. Na kile ambacho kwa kinamhusu Mungu mwenyewe kuinvest, kilimhusu Mungu kuinvest. Na kile ambacho Adamu alishindwa kuinvest, matokeo yake ndio tuliyaona. Na ndio tunayasoma na ndio tunayaona. Kwa hiyo na mimi pia Mungu ana sehemu yake ya kufanya. Lakini kuna sehemu yangu mimi ya kufanya. Yeye ameshanipa wokovu, aje anitunzie wokovu. Ni mimi kuinvest sasa katika wokovu alionipa, ili ule wokovu ubakie kuwa mpya kwangu kila itwapo leo. Usichakae, usikae kwenye mazoea kwamba wokovu kaonekana kwamba ni wa miaka iliyopita. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kwenye wokovu washasahau kama kuna wokovu. Hawajui tena hata maana wokovu ni kitu gani, kwa sababu walishindwa kuinvest kwenye wokovu. Waliposhindwa kuinvest kwenye nidhamu, wakajikuta kwamba ndio wanaenda kama jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo hata inapofika mahali wanasombwa na upepo, wanachukuliwa na upepo, hawana habari kama walishasombwa. Ukiinvest kwenye nidhamu, ukisombwa utajua, maana utajua nidhamu yangu hapa inapungua, utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaweza kumjua mtu ambaye nidhamu yake imepungua. Uhitaji kwenda kufunga na kuomba. Tafuta investment, tafuta uwekezaji. Anawekeza nini mtu huyu? Anawekeza nini? Kama mtu hawekezi kitu, amepungua. Usiende kwanza kuuliza Mungu kwamba huyu mtu yukoje, huyu mtu yukoje. Unamuona yukoje? Wewe unamuona yukoje? Kwa hiyo unaona ile investment kwamba ipo ama haipo.
Usiende kuanza kumuuliza Mungu, sasa huyu mtu ana biashara maana biashara, wewe unamuona kila siku kwa hapo nyumbani anashinda nyumbani. Sasa wewe unauliza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo investment ya nidhamu ni investment kubwa sana ambayo inanitaka mimi pia. Zote hizi ni za maana. Investment ya nne ni uwekezaji wa uelewa katika kusikia na kutii. Uelewa katika kusikia na kutii. Uelewa katika kusikia na kutii. Maliza sasa tuombe. Uelewa katika kusikia na kutii. Unaelewa nini? Unasikia nini? Na unatii nini? Hiyo ni investment namba 4 na ni ya muhimu. Naelewa nini katika wokovu? Ninaelewa nini kuhusu Mungu? Ninasikia nini katika wokovu wangu? Ninasikia nini katika Mungu, ama kwa maana neno lake Mungu, na ninatii nini? Kwa hiyo hivyo ni vipimo vitatu ambavyo vimekaa katika uwekezaji mmoja, kwamba mimi kama mimi uelewa wangu ukoje? Kwa sababu naweza nikaelewa kile ninachokijua mimi na sio nikaelewa kile ambacho kinatokana na Mungu. Nikielewa ninachokijua mimi haina maana kwamba nimeelewa, kwa sababu nikielewa ninachokijua mimi itanipeleka kwenye kutokusikia na kwenye kutokutii. Kwa sababu kile ninachokielewa mimi ama ninachokijua mimi kinawezekana kikawa kiko nje ya mapenzi ya Mungu, na ndicho kitakachosimama kama kizuizi cha mimi kutokumsikia Mungu na kutokumtii Mungu. Lakini sasa ndio hapo kwamba sasa ni investment, tunatakiwa kuinvest, na kuinvest inahitaji nidhamu ili niweze kuinvest katika kuelewa kwamba ninaelewa nini kuhusu Mungu, kwamba hichi hivi Mungu ninaelewa kitu gani. Unajua tukisema kuelewa, leo hii tuna dini nyingi sana ambazo zimeanzishwa zimetokana na Biblia, lakini kwa sababu walielewa hivyo. Lakini je, walipoelewa hivyo ndivyo ilivyo? Swali ni hapana. Sasa hapo ndipo palipo na mtihani kwamba neema ya Mungu iweze kutosha ili niweze kumwelewa Mungu kulingana na neno lake, na niweze kumsikia kulingana na neno lake, na niweze kumtii kulingana na neno lake. Na ili kufanya hivyo lazima niwekeze. Lazima niwekeze katika kumtafuta Mungu katika neno lake na kuzitafuta ama kuziangalia sheria zake na amri zake na maagizo yake na hukumu yake pia, kwamba zinasemaje na zimebeba nini ndani yake, ili mimi niweze sasa kuingia na kutembea katika kuyatenda hayo na kuyatekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utagundua kwamba utaona amani. Sasa kuna amani ambayo ni amani ya kibinadamu ambayo naweza nikaiona mimi na nikafikiri kwamba basi nimemuelewa Mungu, lakini ikawa ni amani ya kibinadamu isiyotokana na Mungu. Amani ya kibinadamu, kama ni amani ya kibinadamu, itakuja kupingana na neno sehemu nyingine. Kwa hiyo nitajikuta kabisa hili sawa, mimi nasema ndio sawa, lakini nitafika mahali kwingine nitaona kwamba hapana, litakuwa linanihukumu katika lile. Sasa neema ya Mungu itoshe. Naona sina muda wa kuelezea hili, lakini neema, kwa sababu sidhani hata kama nitamaliza hili somo. Nikija tena nitakuja kuanzia hapo hapo nitakielezea. Namba 5 ni invest kwenye mafundisho. Hizo ziko 5 tu. Wekeza katika mafundisho. Wekeza katika mafundisho. Hili somo halitaisha leo, neema ya Mungu itatosha, tutakuja kulimaliza. Wekeza katika mafundisho. Na kuwekeza katika mafundisho ni baada ya kusikia, baada ya kufundishwa, ufundishike. Investment hiyo inakuja ama inawekezwa kwa kufundishika, kutokana na kufundishwa, mafundisho, kufundishika. Tuna matatizo mengi sana ndani ya kanisa leo kwa sababu investment hii ya kufundishika imekosekana, ya kufundishwa. Kila siku watu wanafundishwa, sijui wanahubiriwa ama nitasema wanafanya nini, lakini hawafundishiki. Na ndiyo maana Tunaona kabisa kwamba kuna ugumu fulani wa uendeshwaji wa kikanisa kwa maana ya kiroho. Kuna shida, kuna vurugu nyingi sana na matatizo mengi sana, kwa sababu investment hii imekuwa na shida na watu wameshindwa kuwekeza katika eneo hili, si wanaofundisha na sio wanaofundishwa. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo hapo katikati. Kwa hiyo kuna shida hapo. Mimi ninayefundisha lazima ni invest hapo, na wewe unayefundishwa lazima uinvest hapo, ili tukutane katikati. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikiinvest kwenye kufundisha, kwa maana kwamba lazima nigharamie hichi ambacho ninachofundisha, lazima niwe nimekilipia gharama. Kulipia gharama ni pale kumtafuta Mungu katika hili ambalo natakiwa kufundisha, nisiende katika mazoea. Kuna watu mtu anaweza akachukua masomo akaya nini anyway, naomba nisiseme huko, lakini nasema tu kuinvest katika kufundisha na kuinvest katika kufundishwa. Mimi kama nafundishwa lazima ni invest kwamba mwisho wa kwisha kufundishwa lazima niyatendee kazi. Na kama sisi watu tuliokoka ndani ya kanisa tungekuwa tuna invest katika hili, mashida zote tulizonazo katika kanisa zisingekuwepo. Shida tunazo kwa sababu tumeshindwa kuinvest katika eneo hili. Na maana yake ni nini? Tumeshindwa kutunza wokovu. Ndio maana sasa wokovu unashindikana kutunzika. Kila mmoja mjuaji, kila mmoja anajua ya kwake. Ndani ya kanisa watu wakikaa, watu wanajua. Huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anayewekeza katika kufundishika, kufundishwa, na hata yule anayefundisha naye pia hawekezi. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba tuko kwenye hewa fulani, lakini lazima mafundisho yawekezwe.